Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe, kulike, ikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea katika YouTube channel yetu. Basi mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri, niko si tu kama bado huja subscribe unaweza kuchukua time hii ama fursa hii ya kusubscribe, kwa maana kwamba ili uwe wa kwanza kabisa kuwa unapata vitu vyetu tunavyoviandaa na kuviweka on time. Basi mambo yakiwa mazuri kabisa ndani ya Yanga African hii leo, taarifa rasmi wakiweka ama ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda pre-season Julai 18. Pre-season ya Yanga inategemewa kuwa hapa hapa Dar es Salaam katika viunga vyao vya Avic Town, lakini orodha hiyo ambayo imekuja, mmoja ya mchezaji hatari na mashuhuri Fiston Mayele hatokuwepo katika orodha, jambo ambalo linazidi kuzua sitofahamu nini chanzo ama nini kisa cha mchezaji huyo Fiston Mayele kutokuwepo katika pre-season hiyo. Ukweli utabaki kuwa pale pale, Fiston Mayele bado hajasaini ama kumalizana na Yanga African, jambo ambalo linawia ugumu na watu kushindwa kuelewa namna gani haya mambo yanaendeshwa. Fiston Mayele bado hajaonekana katika viunga vya mazoezi ya Yanga African na jina lake bado halijawa katika listi ya watu ambao watakwenda katika pre-season Julai 18. Nini mtazamo wako? Nini unachokiona kuhusiana na Fiston Mayele kuto kuwepo ama kuonekana katika kambi ya Yanga African na listi yake ya orodha ya majina ambayo ya watu watakwenda pre-season pia hayapo? Basi changamoto zinazidi kuwa nyingi kweli kweli, mambo yanazidi kuwa mengi, watu wanazidi kupagawa. Namna gani mpira wa Tanzania unajiendesha? Mchezaji mkubwa haonekani kwenye pre-season ambaye alifanya mambo makubwa katika timu ya Yanga African.